Unapobatizwa na Roho Mtakatifu, jambo la nne linaloenda kutokea kwako ni nguvu ya kuabudu. Unapojazwa na Roho Mtakatifu, unapozaliwa mara ya pili, unapewa nguvu ya kuabudu. Kwa nini watu wengi hawajui kuabudu? Kwa sababu hawajabatizwa kwa Roho Mtakatifu. Unapobatizwa unapata uwezo wa kumwabudu Mungu. Inawezekana upo kwenye gari unakuwa mtu wa kuabudu tu. Inawezekana upo unafanya kazi unakuwa mtu wa kuabudu tu. Inawezekana upo safarini, ndani yako kunakuwa na kuabudu tu, kwa sababu umejazwa na nguvu ya Roho Mtakatifu. Kwa sababu Biblia inasema watu wanaoamwabudu katika roho na kweli ndio watu wanaotafutwa katika kizazi hiki. Mungu anatafuta wale watu wanaoabudu katika roho na kweli. Na kwa nini uabudu katika roho na kweli? Unaabudu roho na kweli mpaka ujazwe na ubatizo wa Roho Mtakatifu. Unapojazwa na ubatizo wa Roho Mtakatifu, unapofurika na ule ubatizo wa Roho Mtakatifu, nataka nikwambie unapewa nguvu ya kumwabudu. Unaanza kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Kuna wakati mwingine utalia, kuna wakati mwingine utasimama. Na ibada yako unapobatizwa na Roho Mtakatifu, na ibada yako hautachoka. Kuna watu leo wanaingia ibadani wanachoka. Kuna watu leo wakienda ibadani wanachoka. Sikiliza, unapobatizwa na Roho Mtakatifu, ule kuchoka kunaondoka. Kule kuchoka kuwa hauna kiu. Kuna watu hawana kiu tena ya kuja ibadani kwa sababu wameumizwa na wachungaji wao. Inawezekana umeumizwa na shemasi wako, inawezekana umeumizwa na wazee wa kanisa, inawezekana umeumizwa na wachungaji, inawezekana umeumizwa na mitume na manabii, inawezekana umeumizwa na washirika wenzako. Lakini nataka nikwambie, unapobatizwa na Roho Mtakatifu anakupa nguvu ya kuabudu katika roho na kweli, nguvu ya kumwabudu Mungu. Unakuwa na nguvu, unakuwa na uwezo, unakuwa na bubujiko ndani yako, na hilo bubujiko ndipo tunasema umebatizwa na Roho Mtakatifu. Kama haujisikii kubatizwa, kama haujisikii kuabudu, kumwabudu Mungu, kuja kanisani, kuja kwenye mafundisho, kusikiliza clip kama hizi, ndani yako wewe bado hujabatizwa na Roho Mtakatifu. Ukibatizwa na Roho Mtakatifu.